Wewe vipi?
Eh?
Vipi?
Ah. Nilikuwa na shida ya maji.
Unaomba maji ukiwa wapi?
Unasema?
Unaomba maji nyumbani kwako?
Au basi. Basi. Basi.
Huyu wenda wazimu unamkaribia.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Nancy yupo?
Nancy hata yupo.
Anaumwa? Ana siku 3 haonekani shuleni.
Umesikia mwanangu? Nancy hayupo, katoka. Ila akirudi nitamwambia aje. Umesikia? Haya, karibu.
Asante, inaenda.
Haya, karibu mwanangu eh.
Asante.
Haya. Wewe kaka Kili, mpaka sasa una mpango gani kuhusu Nancy? Ana siku ya 3 mtoto aonekane hapa nyumbani. Wewe unakunywa maji yanapita. Tunakula ugali tunashiba, lakini hatujui mtoto kala nini, mtoto kalalaje, mtoto kavaa kitu gani, kafa ama mzima. Lakini wewe unaniambia siku 3, subiri kidogo, subiri nini, subiri nini, mpaka sasa hivi una mpango gani?
Nalifahamu hilo, nalifanyia kazi.
Unalifanyia kazi mpaka lini? Mpaka lini? Eh?
Tuone hivyo, najua ninachokifanya. Ondoa shaka. Ndalimaliza hili swala.
Sasa sikiliza, mimi nimechoka. Mimi mwenyewe moyo unaniuma na roho inaniuma. Nimevumilia, nimechoka. Mimi acha niwapigie ndugu.
Hebu ngoja bwana.
Nini Kili? Niache.
Hebu kata simu kwanza.
Nini?
Kata simu. Alafu wewe, mbona unapenda kuongelea mambo mengine yasiyo kuhusu? Wewe inakuhusu hili? Nimekwambia tayari swala la Nancy kupotea niachie mimi. Hiyo kazi niachie mimi, sio wewe.
Ah? Mpaka lini? Utalifanyia kazi mpaka lini Kili?
Nimekwambia nitalifanyia kazi. Hivi kwa nini unakuwa bishi kuelewa wewe? Wapi sipoelewa? Alafu fanya mambo mengine ambayo wewe kwako unaona kwako ni sahihi unayaweza. Iko kitu naomba usiingilie hata yani usiingilie hata siku moja. Swala la Nancy kupotea niachie mimi, nishakwambia niachie mimi basi.
Mpaka lini?
Niachie mimi.
Aha. Sasa sikiliza, nakupa siku 3 tu. Siku 3 tu. Nancy hapo awepo, au la sivyo nisikie taarifa nyingine yoyote. La sivyo nawapigia ndugu jamaa na marafiki kwamba Nancy hayupo hapa nyumbani, kapotea na sababu ni wewe hapo. Mwanaume unakuwa na roho ngumu kaji la Fatuma. Haki ya Mungu.
Unajua nini rafiki yangu? Ile mimi ni familia yangu. Isitoshe ile mimi ni damu yangu. Maumivu ambayo ninayoumia mimi, nilikuwa natamani hata siku moja nikugaie na wewe ujue jinsi gani ambavyo ninavyoumia kuhusu ile damu yangu. Na mpaka sasa sioni mafanikio yoyote yale. Sasa basi, malipo yake utawajibika. Sitakubali damu yangu iteketee pasipokuwa na mafanikio.
Yaani nakumbuka enzi zetu zile za Mwalimu, kipindi cha Mwinyi alisema Watanzania ni vichwa vya mwenda wazimu, lakini hakumaanisha kwamba ni Watanzania wote. Kuna baadhi tunajielewa na kuna baadhi nyie ndio vichwa vya mwenda wazimu, nikimaanisha hamjielewi. Ni mara ngapi ambapo mimi nakuambia kuwa mvumilivu, kuwa na subira katika hili swala. Si umeutaka utajiri wewe? Utajiri ukiutaka lazima uwajibike. Watu tumeua, Tumeua wazazi. Wewe mtoto tu huyo. Na ananuka. Bado hajafa. Unaumia kiasi hicho. Wewe ni mwanaume kweli? Na usisahau hili swala ni la siri. Sio muda wote tu unayasambaza sambaza na kuyaongea mbele za watu. Tuonekaneje sisi? Eh? Wewe vipi bwana wewe?
Vipi?
Nasikia kama harufu ya udi hivi eh?
Nimechoma udi. Yaani kaka, kuna harufu kali humo ndani. Nimeamua tu mwenzangu nichome udi.
Unataka kuniambia wewe ndiye ambaye uliochoma udi humu ndani?
Jamani, nimechoma udi Kili. Kwani udi unakudhuru wewe au?
Ai.
Eh?
Dada, unasubutu vipi kwa udi humu ndani?
Ndiyo Kili, nimechoma. Hivi Kili, wewe mwenyewe harufu ya wisi humo ndani?
Yaani ndio umechoma udi wewe?
Baba we, baba samahani. Udi huo unaniunguza bwana.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Yaani humu ndani sihitaji udi wala harufu ya ubani humu ndani, sitaki.
Kwani wewe udi unakudhuru kuanzia lini? Mimi nimeona harufu kali ndani ndio maana nikachoma udi. Wewe unakuzuru?
Nimesemaje? Nimesemaje? Sitaki. Ah. Chiku.
Be.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Ah, tafadhali Chiku. Nilikuwa na shida na mjomba wako. Mjomba wako Buli.
Mjomba Buli kumpata kwa sasa hivi ni ngumu. Ila huo ujumbe kama una umuhimu, nifikishie tu, mimi nitampelekea.
Ah, ni kweli. Ningeweza kukupa wewe na wewe kuweza kumfikishia huu ujumbe. Lakini ujumbe unamhusu yeye. Kwa sababu kuna shida moja muhimu sana juu yake yeye pamoja na mimi. Alafu kingine, mjomba wako ajui jinsi gani mimi ninavyoumia. Laiti kama angejua jinsi gani ninavyoumia, ninavyoteseka mimi, basi angeweza kunisikiliza na angeweza kunisaidia. Sasa basi, ukimwona mwambie Kili anakutafuta. Aache kunikimbia kimbia. Mwambie tu hivyo. Naomba umfikishie hii taarifa.
Chiku. Chiku. Nakuomba mara moja.
Ah, baba.
Sasa hivi.
Safi, mzima.
Mzima.
Ndio.
Mshikaji nimemkuta?
Hapana, hayupo. Alafu nimekutana naye rafiki yenu yule Kili. Kamuulizia mjomba pia. Ila kwa jinsi anavyoonekana hayuko sawa. Kwani kuna tatizo kaka?
Hamna tatizo.
Unanificha kabati.
Hamna. Ningekuwa na tatizo ningekwambia.
Sawa. Basi huko unakopita nikitembea ukimwona mjomba mwambie basi kwamba mwenzio ananitafuta tena sana.
Haina shida. Nikikutana naye nitamwambia.
Sawa.
Buli. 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 Kwa hiyo Buli. Kwa hiyo hii ndio ahadi ambayo ulioniahidi rafiki yangu, si ndio? Buli, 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 Buli. Buli my friend. Unataka kucheza na hisia zangu ndugu yangu. Unataka kucheza na hisia zangu Buli. Ila Buli, kumbuka ile ni damu yangu Buli. Kumbuka damu yangu ile Buli. Ni damu yangu, naumia. Uliniahidi kwamba nije kwako nikukute. Leo nimekukuta. Nimekukuta. Uko wapi sasa? Ah. Sawa. Sawa. Madam. Madam Debora.
Karibu.
Madam. Tafadhali. Nimekuja kwako na shida. Naomba unisaidie. Shida yenyewe kuhusu ile swala ambalo tulikuja kulifanya mimi pamoja na marafiki zangu. Mpaka sasa sijaona mafanikio ya aina yoyote yale. Na ninapoona kama naelekea kwenda kuumbuka hivi. Tafadhali naomba unisaidie.
Mbona mimi nilishamaliza kazi yangu? Nilishamaliza kazi yangu muda. Tafuta marafiki zako watakusaidia. Lakini mimi kazi yangu nishamaliza.
Madam, nimejaribu kuwafuata wale marafiki zangu lakini sijaona msaada wowote ambao wanaweza kunipa. Na mpaka kuja kwako hapa madam, kama ni maji yameshanifika shingoni, tafadhali.
Unahitaji nikusaidie. Nikusaidie kwa mafanikio jambo lako, nikusaidie ili uepukane na hicho kikombe kinachokusumbua.
Ni heri unisaidie ile kikombe niweze kukiepuka